Rais TV, Nuru ya Uislamu ina.
سلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Hasbukallah. Waislamu, kabla ya kuanza mada yetu ya hutuba ya Ijumaa, tuna mazinduo mawili ambayo tunakuzindueni, na ilikuwa napendelea haya maneno yangu leo nasema hiyo safari ya tatu yawe na ushahidi kwenye kanda ya tepu, kwa sababu mchimba kaburi huwa achoki mpaka aone mwanandani. Jana anakuja tena ofisini kwangu saa 10, naona vijana watatu wakiongozwa na Kiza yule. Nesha kuelezeni kwamba sio Kiza. Kiza ni mbwa imepanda mti, usiiteremshi. Kuna wenyewe waliipandisha mti. Vijana watano wako na barua mkononi, wanasimama mbele ya biro yangu. Haya maneno sikupenda kuyasema jana, sababu niona wanaikaa pale mbele ya biro wako na barua mkononi. Nikawaacha wapande ile barua nikabidhi. Mngesikia vurumai na hutuba leo atungeutubu. Ningewafanyia fujo kubwa. Nisha kwa idini leo safari ya matatu au nne kama nakumbuka. Walipoona saa ya swala inataka kufika, wakatangulia huku mbele. Akaja ule Kiza akaswali nyuma yangu. Nafikiri mlimuona, mwe mnekaka msikitini mnakafiliki. Mimi sikafiliki. Hizi ni fitna za ulimwengu. Tunafanya dawa wakati wa fitna. Nikona nikiwachokoza itabidi barua yao waisimamishe. Nikaswali magharibi, nikaambia tunatembeaga nao, naziwia kisimamo cha watu kuja hapa, sababu watu bikinga mukiza. Hivi Waislamu nakuombeni samanini, mi shekhe wenu kila mara niko na nyinyi hapa. Simamisheni kwanza maulizo ya kuja kuniulizia hapa. Uislamu wageze hao Mwanza shaka. Mimi narudi tena kuambia, kama nina deni lao, kuna mahakama za sheria, wakanishtaki nitapata convocation nisambe na wao. Sitaki mtu kuniletea barua kubiro yangu wala msikitini. Na kuja msikitini kwa ajili ya kuswalisha, nenda kubiro kwa ajili ya shughuli zangu za biro. Kama mtu ana nilimdhulumu, aniripoti mahakamani, niitike tusambe naye. Tena mimi na haki yake nitamrudishia, lakini wanipe amani. Nazo kazi sitegemee malipo yeyote kwenu nyinyi. Innama ajri ala Allah. Sasa nirahisishieni, sitaki barua ya mtu, mahakama zipo. Kwa nini yule yule ndo mnamuweka mbele? Yeye atakuwa imamu, ataongoza msikiti, mbona kusoma dini? Ha? Jambo la pili ni jambo lilitokea leo katika sala ya Ijumaa. Waislamu walikuwa na dugudugu, Haya matatizo kila mara yatawasumbueni kwa sababu mnakimbia vikao vya elimu. Hivi wengi waliotatizika leo kwenye hutuba ya Ijumaa hapa hawapo, watarudi Ijumaa ingine. Vipi tunaweza kuwasomeshea dini yote kwenye Ijumaa? Hasha wakalla, hilo jambo haliwezekani. Niliswalisha rakaa ya mwanzo, pakawa matatizo ya kipepeo ventilateur. Ventilateur ya pale iliungua, na kupeni ujumbe, pesa tunakusanya hapa zina haki zaidi kuchunga sala ya imamu kuliko vifao vyenu. Kesho adhuhuri nisije hapa, isipokuwa zimehusikana ventilateur zingine mbili, pesa ipo mimi naijua, za kuchunga hii ventilateur kwa imamu. Ile Mungu aliyolitaka lazima litendeke. Nikaagiza nyumbani waletee ventilateur kuileta hapa, wahusika wanaachia watoto wa azini. Akaenda kufungua ventilateur akaweka kumoja. Ventilateur iko hapa chini kukiti, mimi niko kule juu. Nasema mbona ventilateur haiko, haileti pumzi, haipandishi hewa? Baada ya hutuba ikawa jasho imeshanitoka sana, pressure ilishapanda, sikujisikia vizuri sababu nilivua joo mapema. Nikaa chini, rakaa ya kwanza naenda kusujudu, nasimama, nasikia rakaa ya pili miguu imekale, nikaswali nimeikaa. Hukumu ya hii swala. Alikuwa siku moja Mtume ameanguka juu ya mnyama, akaja akaswalisha swala, amekaa maamuma wako wima, yeye akaswali ameikaa. Akaja swala nyingine ya pili akaikaa tena, maamuma wakaswali wima, akawaashiria kwamba wateremke. Wakateremka wakaswali wameikaa. Kila chenye kung'aa sio dhahabu. Waislamu, kama ada yenu, likija jambo lolote la amani au la hofu, watu wa chuki hutumia fursa hiyo. Watu wa kheri wenye dhana nzuri hawakosagi, wakasema labda shekhe rakaa ya pili alishindwa, ndio akaswali ameikaa. Sikia wakina kikulacho kama haya ndio maneno. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu, sikupelekeni chuki ya kuwachukia watu, msifanye uadilifu. Mtume na Yusuf nna ni mbora wa Mungu. Sasa Mtume kaswali anaikaa tena karibu sala za wiki nzima, miaka mingapi na hutubu na swalisha, haijatokea mi kuswali nimeikaa, nguvu zilikataa. Salli qaim fa in lam tastati fa qa'ida fa in lam tastati fa ala jambi. Swali wima, kama ukuweza swali umekaa, kama ukuweza swali umelalia ubavu. Fattaqullaha mastata'tum. Walioswali wima sala yao sahihi, na ndio maana sikuwaashirieni, niliacha wenye kumfata imamu waikae na wataeswali wima waswali wima.
Tangu hapo swala ya Ijumaa mpaka kufikia hii magharibi, Buyenzi wamejadili, wakuweka chumvi wameweka, wakuweka bizali wameongeza, wakuweka limawe wameweka, na wanajua kama magharibi nitakuja hapa. Nafikiri kila Muislamu aliyeswali wima au aliyekaa roho yake imetulia, na kila mwenye dugudugu dugudugu limeondoka. Swala ya wote haina matatizo. Tayeb, tayari Uislamu. Kabla ya kuingilia mada yetu, kuna ulizo lolote? Na
Kwa sababu tuwakutoe iko mbele yako.
ndio nasema neshoambieni safari ya nne, mwende mkazungumze watoto humu mjini, wala wao sio wahusika.
Ndio.
Mimi nasema ninao watu, ndio maana jana tangazo Yesu ulisema, niliona wako msikitini humu, barua yao walikuwa nayo tangu kule, nikategeza wala sikuwauliza kitu. Umoja apande kule, angeteremka polisi ndio angeteremsha. Ningemuuliza kama mimi nina deni, ananitia barua ya nini? Nishatangaza leo karibu mwezi mzima, wanaendelea na mikutano yao. Juzi kaja mtu mwingine huwa ana swali swali humu, mnamuelewa, ni tablighi, wao ndio wenyewe komplo. Vikao vyote wanafanya vya siri vya chochoroni, huwa anapata habari yake. Ule ndio chambo, kwa sababu ana matatizo ya akili, ndio anamtuma mbele, hawajitokezi, wako nyuma yake. Kila siku anakuja anaswali, mimi namuona anapita, mimi napita. Lakini juzi hapa Jumatano au Jumanne, mimi naswalisha, haswali suna, yeye ananingoja. Kufika pale anataka kutoka, salamu alaykum, mimi na tablighi lini? Kuna watu wengi Waislamu ni wagonjwa wa akili. Tena siku ile niliwaashiria, umoja alikwenda mpaka kwa Kajande na umoja wa misikiti, anaahidi kwamba atanifungulia mashtaki. Mimi nilisema madhambi makubwa ni kumshirikisha Mungu. Anasema huyu mushriki laanatullahi alayhi, aseme mimi kama ningaliki humu pale tablighi tatawala, atamua Sheikh Yusuf. Mwe wote madarasa mlishapokea, mswali nyuma ya jamaa tu tablighi, mnatafuta nini? Sio mimi nazuia batili humu, haki jaa alhaq wa zahaka albatil inna albatila kana zahuqa. Yoyote Waislamu anayejidanganya kwamba anangojea Sheikh Yusufu afe ndio arudishe bidaa na matanga na maulidi, wasahau. Baada ya mtume kufa dini iliendelea, hakuna mwingine yoyote. Kufa kwake kutaziwia dini wala kutaziwia haki. Haki itakuweko mpaka siku ya Kiyama. Mimi wakati niliposimamia haki, Waislamu wa Bujumbura walikuwa wategemei, walijua mashekhe wa Arabuni wamekwenda tayari, mambo yao yote watarudi kuyatenda, hawakutegemea shekhe. Lakini mimi nilipokuja niliwatoa jasho kuliko wale wageni.
Kweli.
Mimi mtoto wao, mabaraza yao naingia na wajua vizuri. Ni ile mithali Waarabu wa Pemba, wale ni wageni, ile wanaona dhahiri ludo, wakipita wanaona visoro, lakini mimi najua kwa sababu njia ya uwani penye mlipitia na mimi najua. Mnaona mtanigombea wapi? Ule kijana na familia na watu wenye kumtuma. Sasa mtaona anaumia, shehe mzima anaumiza watu. Sangetuambia tumkataze. Nikisema hapa darasani unasema hapa hapa, huyo nini antumziwie? Anaendelea. Leo mwezi wa pili yuko anaendelea. Na ndio maana nakuelezea ni tena, jana Alhamisi magharibi sikutangaza wala laisha sikutangaza. Nilitegeza tu kwamba talaisha atanivizia hapa au pale kugari kama alivyonivizia siku ile. Kwa kweli angenizuia jana angepata ngumu, na ndio maana alipata matatizo. Mweye mkiitwa, unajua mnakimbiaga serikalini, mwe mtakuwa mashahidi wangu. Kama nina deni lake anipeleke mahakamani, na kama sina deni lake waache kumpa barua za tract aniletee. Zile ni tract kuikamkiza eti alal jamaa, barua inaandikwa kwa niaba alal jamaa. Alal jamaa sio mwe ni alal nini eh?
Wanatuzingishia. Wanatuzingishia.
Sasa hao jamaa wengine ni wanani?
Anawajua mwenyewe. Angekuja kuwataja. Anatuzingishia kabisa.
Mimi nimuomba anitishe na alal jamaa wake, anifanyishe kikao baada al-asri, aniambia alal jamaa ni hawa, kila umoja na jina lake na alal jamaa, nije niwasomeni hao majina yao, niwaulizeni kwamba hawa alal jamaa mnawajua? Ataletewa kizaludo wanyandevu wapinga haki nikene sio wafuta sigara, nikwambia mwe ndio mliandika hii barua eh? Wana sio vile Mungu anasema, sio Mungu ndio anakujibu. Wama kuntu mutakhidha al-mudillina abuda, mimi Mwenyezi Mungu sikuwa kufanya watu waovu wasaidizi wangu. Mkiona mtu mbaya kama katika mambo ya dini misikitini, katika mambo ya kuongoza, ni maslahi yake. Qur'an, wa makana mushrikina liamuru haikuwa washirikina wa imani misikiti. Mungu anakataa. Shahidina ala anfusihim bil kufri, wenyewe wanashuhudia kama wenyewe wamo katika ukafiri, wamebobea katika shirki. Sheikh, Mungu ndo anakujibu, sio Sheikh Yusuf. Na
Hapo hapo. Sasa hao jamaa kama sisi nguvu zetu tunawaziwa msikitini, tutakuwa tumefanya makosa.
mwe sharia kwa nabii. Ya ayyuhallazina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kufari wal yajidu fikum ghilza, enyi mlioamini, watapewa wale watu waovu waliokuwa karibu yenu, mpaka wale majirani wengine wenzao wenye hiyo nia pate ugumu wasirudi. Sura Tauba. Mimi nikimwona mtu wa shari yangu anamlani shetani. Kata pale kuzero wako karibu mbele kabisa biro yangu, karibu watano na uchale wake. Tena mtu mbaya utamuona kila kilima macho kule kwenye tuko anatoa pesa. Nikapanda na mimi nikalie pale nje, ili akipanda kule nimuone pale kwa zile ngazi apate ugumu. Na maka tu anataka kupanda alafu afike pale aje anajiandaa. Nishakuelezeni kama ule jamaa mapema, wakati marehemu Mzee Musa alikuwa anaita pale Roa 13 namba 11.
20 kama nanga hii barabara Press. Kafa tu sio siku nyingi, kama miezi 4 hivi nafikiri tangu hapo. Ndio wakati msikiti kwa upande mmoja. Mimi nilikuwa natokea mlango wa kule barabara 12. Naingilia ule mlango, kuna mlango huyo hapo mwanzo. Huyu ulikuwa bado alikuwa amejenga msikiti upande mmoja. Yeye yuko pale mbele ya mlango mjiza na nami, lakini umri wangu ukawa bado. Kwanza leo akaja mzee Musa anasema yule bwana mgonjwa ana upanga, anangoja ukate kichwa. Huyu bwana namna gani? Mgonjwa aseme yeye ni mpungufu wa akili. Hata baba yake alitaka kumchomea, alitaka kumuua baba yake. Mimi nilikuwa na shari ndogo, bora shari kubwa. Amefika pale mlangoni, nikapitia mlango mwingine wa huku. Tulikuwa na wanafunzi inshallah, nikamwambia wa mkingi hapa nyuma mpiti. Yako mambo mengi Waislamu wakati wa fitna, kwa wanafunzi wa sasa kuna kasoro kubwa sana. Mungu akusaidieni. Hata jana niweka tu watu wasio watahadharisha, lakini watu walikuwa msikitini hawakumwona yule kijana kaswali kabisa karibu yao, wala hakuna mtu alishughulika naye, wala hakuna mtu alijua mambo yake, ila wale niliokuwa nao kule, sababu ni wataarifu watu. Khudhu hidrakum, chukueni angalisho Uislamu hakutulale toke ameshaumizana. Swali la mtazamo, tumeruhusiwa kuswali na silaha, kufunga msomo sura Nisa, tunaujua Uislamu nusu ni sharti. Siku na siku labda msikitini na upanga siku ya swali ya kule muda mkumuone, mlimwona sasa swala iliyopita ameweka upanga mbele yake. Ni wakati wa vita huyu, tunaswali na silaha. Hakuna vita kwa msikitini. Mada yetu Waislamu, ish kama yakulu Al-Quran wala taish kama turid. Qur'an tuishi kama vile Qur'ani inavyotuamrisha, tusiishi kama tunavyotaka. Ndio tatizo la ulimwengu mzima leo. Maadui wa Uislamu waliona waupige Uislamu vita, Muislamu aishi jina la Kiislamu tu, lakini tabia yake, kula kwake, kuvaa kwake ni kama Michelle na Michelina. Leo ukitembea mji wa Buyenzi utalia. Ilikuwa ni Jumanne ya wiki juzi, kila siku tunasema kigodoro, tulikuwa tunasema msikitini, na kuelezeni, wallahi niko msikitini, wale wa kigodoro walipita hapa mbele ya msikiti, wallahi watallahi, wanaimba kigodoro. Mtoto mwanamke wa Kiislamu amevaa kobo na kampira kakubana, anaenda barabarani na katikati unajua katika barabara ngoma zao kiki. Ipo akamwambia mfilme ule, kwenda kumfilme, alimkataa. Uone vile wako sawa na mji wao. Leo tunachangia nao mji mmoja, kama tunaheshimu wote, niheshimu na tunaona katika barabarani viuno, una hata thamani yoyote. Thamani yako wewe ni akauzu na mpekee. Ikifa mameza ya barabarani, kauzu kauzu, unatembea barabarani Hizo limeusibu Uislamu leo. Ishi kama vile Mungu anavyotaka, usiishi kama vile unavyotaka wewe. Mwezi zima leo hii fitna imejaa siku ya Kiyama. Hatujali, semeni haki kwa ajili ya Mungu, kopi lawama mwenye kulaumu. Saa 10 kama na nusu kigodoro kimetokea kule juu namba 30. Allahu akbar, na mangoma yao wamefulama huku juu, wengine wamevaa huku. Alafu saa walifika barabara ya 12 hapa katikati, ndio maana waliona gari yangu, walidumbuiza ule dada akakatika. Nafasi yoyote mtakapowakuta wachukueni muwaue. Ingekuwa hukumu ya Uislamu, watu kuaisha Uislamu hivyo wangeuawa. Tukisoma aya zote Waislamu za tuishi vipi, mtaona umma wa Kiislamu huko magharibi, na hizo aya ziko magharibi, imebaki ndani ya Qur'ani tu. Tamomba kamerameni asitoi kanda bila kuonesha image ya kigodoro, na yeye mwenyewe amshuhudie na ulimwengu mshuhudie huyo binti, kama ni binti, kama ni mwanamke mzima, fasika. Uovu wake unampindukia hata Ibilisi. Waislamu, kanda hii ilikuwa tuitoe wiki jana, lakini matatizo haya ya hizi barua ilituzuia, tukatoa dalili tutakavyo, lakini wale wenye lao hawakusikia. Sikio la kufa halisikiagi mpaka limo ndani ya tungu hivi linatokota. Ijumaa ile na Ijumaa si wiki moja, ile tulikemea ile Ijumaa, yanarudi Alhamisi ya jana na ile Ijumaa nyingine. Sio kushinda kuyarejelea, lakini tuna mafunzo mengi hapo mbele yetu ya kuwaimarisha Uislamu. Hatuwezi kubakia jambo moja hilo hilo, sababu sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ni sawa ukiwaonya au usiwaonye hawataamini. Khilal Ijumaa hadi Ijumaa nyingine ni siku ndogo. Haya kutokea leo Ijumaa, ametokea jana kabla ya Ijumaa. Tukaona hii khutba tumeakhirisha na ilikuwa nafasi yake, hivi leo fanya tutatoa kama mada. Nilikuwa nimetayarisha aya 8 katika aya zaidi ya 40. Sikilizeni aya nyingine. Walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma radha'a. Na wakina mama wenye kuzaa watoto wawanyonyeshe watoto zao miaka 2 kamili, wale wenye kueneza miaka ya kunyonya. Uislamu unatupangia na muda wa mwanamke kumnyonyesha mtoto. Leo Muislamu unakutana Muislamu ana mtoto kwa mpangilio miezi 6 6, tupe matireto.
Miaka ya kunyonya mtoto mizuri miaka 2 ienee kwa yule mwenye kutaka kukamilisha miaka ya kunyonyesha. Unataka nini? Uislamu unakwambia uishi aje ukizaa, na aya za kuzaa Uislamu hakupati. Uongo kweli? Unaingia kwa Uislamu kiburi kimemmaliza, kudharau mashehe, kuna nini? Anaishi anavyotaka. Pamoja na wake zenu. Na wewe mwenyewe sasa watoto wako au watoto sita ukishazaa wanapishana miaka mingapi mingapi? Haulaini kamilaini, miaka 2 iliyokamilika ya kunyonyesha. Liman arada an yutimma radhaa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, na ni juu ya baba riziki ya wanaye na wake zake iko juu yake yeye. Baba ndio ameruhusiwa kuwalisha watoto na mama yao. Leo mama ndio mlisha watoto wezi, chukia mtapasuka. Ni umeme. Qur'ani haitoachwa kusomwa na kufasiriwa kwa ni juu ya baba, yeye ndio mwenye agharamie kulisha watoto na mama yao. Karamu mnasikia, wala mauludi lahu, yule mtoto amezaliwa ajili yake ni nani? Ni mama, ni mama, baba. Rizquhun wa kiswatuhun, ndio riziki yao, ration na mavazi yako juu yake kwa wema. Subhanallah. Wala tudarra walidatun biwaladiha, mama asidhuriwi juu ya wanaye. Fanya hivi, mwingine anadhuriwa kwa sababu amezaa wanawake tu. Mungu ndo anapangilia uzazi. Sasa yeye unamtarajia kwa wengine wanaachika. Mama asidhuriwi kwa ajili ya mwanaye, wala mauludu lahu, na baba pia naye ana haki, asidhuriwi juu ya mwanaye. Subhanallah. Wa ala alwarith mithlu dhalik, na yule ambaye baba na mama wakifa atarithi watoto, na yeye vile vile asidhuriwi kwa kuwalea watoto wa urithi. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Kama itafikia nafasi moja pakawa accident, mtoto mama yake akabeba mimba ingine, muda umeenea, sio kuviandaekana, wewe inatokea mara moja mara moja. Basi ikitokea washauriane, kwa sababu mtoto kama mama yuko na mimba na ananyonyesha, haya maziwa Mwenyezi Mungu yageuza iwe kile wewe mtoto ndani ya mimba. Serious. Sikiza semaji tena. Yesu kila kitu botanike, yanajua yote, yote yuko ndani ya Qur'an. Sasa nataka nifanye nizungumzie siasa na aya za siasa ziko. Tizama huyu jaji. Ekanani Waarabu ndio wazungu ndio waliharibu Arabuni. Huyu mkasisi wa lugha, huyu mkasisi wa jiografia, mipango ya Amerika. Nasema leo Burundi kule usubutu utakupoteza usiku. Hivi shekhe wa dawa, huu wa sharia. Hizo aya zote za dawa na za sheria ziko hapo. Sikilizeni aya ya sayansi. Maziwa ya mtoto mama ana mimba yanamdhuru kishazaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anti mimba. Akiyanyonya kanatapika, kanakuwa wapatane wamwachishe ziwa, kushauriana baba na mama. Uislamu kuacha vitu. Uislamu mnataka nini? Watu watakusoma aya, wanalingania dini, watafasiri kusoma, alafu walingania. Haiwezekani. Wa in aradtum istibdala zawjin, na kama mtakusudia, wa in aradtum an tastardi'u auladakum, kama mtakusudia pametokea matatizo wewe na mke wako kuachana na mtoto bado anahitaji kunyonya, sio vibaya kumkodi mama mwingine mwenye maziwa amnyonyeshe nao. In salamtum ma ataitumuhunna bima'ruf, kama mtawapa ujira wao mlipatana nao kwa wema, sio ananyonyesha mwezi wa pili nitakulipa, unalimbikiza yeye anataka anunue sombe ale mia apate maziwa, unamua. Kama mtawapa mshahara wale wenye kunyonyesha sabuni yao kwa wema, hakuna ubaya kwenu nyinyi. Leo Uislamu nafikiri mwe mnaona WhatsApp na zile bande zingine, amkuona Uganda vile mtu ana wanawake wengi hata wa Kiislamu benga ndio alinunua nyumba, mcheza ludo mkubwa, mke wake Nairobi, Kampala, Dubai, Hong Kong. Yeye kwa kuchanga dasbeli yuko anachanga ludo. Mko mnakaa miaka 10 Sheikh atakuwa yuko, mtaniambia hapo kaburini, sasa nikuta Kinindo Buyenzi Kanosha. Ndio Islamu wote modeli wa familia kwenda kununua viwanja na wao. Yuko anakula, tunasikia unajua shehe ule ashara na ule ni muda wazimu, ile dini yake yeye ndio shehe peke yake, aende huko. Maisha ya leo kama ni kusaidiana mke na mume. Oh, ovyo kama mchuzi wa jogoo na viungo. Watoto wanalishwa kwa kidole gumba, wananyanyuliwa, wanatupwa. Wengine ananunua makopo ya maziwa ya miti, ule dai anakunywa yote, anapakiza maji, anampa mtoto wake. Bali ni mengi Waislamu. Mwingine walimpima hapa Burundi, wakakutana binti wake mtoto mdogo wa miaka 3 analewa na boi mwanaume. Tazama Waislamu, uone nguruwe kuna tofauti. Ule mtoto shati mbele yenu anakuwa anaingiliwa na yule boi kafiri humu kinywani, akaugua. Kuugua na mpeleka kwa mganga, wanasema kuna kanseri ndani ya koo. Kwenda kupima ni maji ya uzazi, kumbe kila siku boi anamuingilia humu. Aliugua ugua, yule jamaa ndio enda kumtafuta ule boi amuue. Oh, wewe umwache mtoto wa kike au mtoto wako mdogo mwanaume na mtumishi kafiri ashinde naye huyu mpaka aache ziwa, uzee mwingine, ndio maisha yako. Wewe Muislamu wa Kwa hii mifano midogo, amuoni kama tunaishi tunavyotaka. Kila mwezi ukaenda kule kuona kule chini kuona kule kwa mambo ya wanawake, kesi zote ziko kule za waume na wanawake, hakuna kesi ya misheri, ni kesi za Waislamu. Mwe mkwaje leo kwa natukana Uislamu, mwe Abaswahili mukunda kurongora abagore benshi ndimuzi kubatunga. Muislamu, mwanamke wa Kiislamu kama sio Mswahili, kama haeshi anavyotaka, vipi ampeleke mume wake kuona kwenda kazibiwe? Wanamfunga mtu siku tatu ile makafiri, hadi hanywi mpaka anakubali kusaini uongo. Kuna mtu alimfunga sasa ndiye katika kumuua, akakubali kusaini kwamba kila siku atakuwa anampa mke wake matumizi ration ya frangi 20,000. Mwe mko msikitini, nani ana uwezo wa kumpa mke wake ration kila siku ya 20,000? Yuko anajitia kamba shingoni kwa Waislamu kuishi wanavyotaka. Wallahi, Mwenyezi Mungu anihifadhi nusu ya umri wangu yenye kubaki kumwoa mwanamke wa Buyenzi. Oweni mtaona utakuwa mujtamaa gani wa watu kuishi wanavyotaka. Fanyeni lisansma kwa watoto zenu. Kama una watoto wanane, wakiwa bahati wengi wa ndoa ni watano, watatu ni wa nje ya ndoa. Inshallah tutasoma aya nyingine, aya moja moja. Zote hizi aya Muislamu aishi vipi na tunaishi vipi. Najua niko namwagia maji mgongo wa bata, ni wachache sana wenye kunufaika. Maulizo mawili. Na
Nilikuwa naulizia kuhusikana na nikabu. Tafsirie ile aya ambayo iliyelazimisha mwanamama kuvaa jilbabe na kuhusikana na nikabu, na kwa nini baadhi ya mashehe huwa wanafasiri kinachodhihirishwa chenye kudhihirika ni uso na vitanga vya mikono.
uliswalia Ijumaa hapo.
Ndiyo.
Baadhi ya mashekhe wenye kusema kwamba kinachodhihirika ni uso na mikono, kuna wanachuoni wachache wamekubali hiyo tafsiri. Pamoja na hivyo, au mashekhe wanafasiri, anasoma kurasa hii akigeuza huku aoni aya yenyewe alisoma huku. Au mashekhe waliokosea tafsiri mbovu, unasikia hivyo wanasema uso wa kudhihirika usiwi na wanja, usiwi na poda, usiwi na rangi ya mashavu au na rangi ya mdomo. Huyo mwanamke atatembea na uso mchafu hivyo, hapa Buyenzi ni nani? Hizo ni shuruti wanachuoni tafsiri walikosea, lakini wakaweka hizo shuruti. Sasa weka muulize huyo shekhe, huyo mwanamke ate hakupaka wanja kunyuso kunani kunani zake kunyusi zake, akuweka rangi kumidomo, hakupaka poda na mafuta kukio, yuko? Kamuulize tu shekhe. Ni shekhe anafungua huku, Anasahau wenyewe alisoma huko. Tena hao ni wanavyoni wachache, ama wanachuoni wote wa salafu saleh wenyewe wanasema illa ma dhahara minha. Katizame Hijabu almar'ati almuslima ya marhum Nasruddin Albani, anasema ma dhahara minha, yale hayana budi kudhihirika ni nguo ya mapambo ya ndani ya mwanamke. Anapotaka kuruka msingi, hawezi kuruka na jilbabe, itamwangusha. Lazima apandishe jilbabe kidogo wakati wa kuruka. Ndio anasema hapo ni ndio yale hayana budi yadhihirike. Ndio maana nzuri ya hiyo aya. Ama Abdullah ibn Abbas, ile aya 59 katika surati Al-Ahzab, yeye alifasiri kwamba yudenina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie shingi zao gubi gubi. Akachukua kilemba chake, alikuwa amevaa kilemba sana, wanamuuliza hiyo aya, akafunika kilemba chake, unaniona? Akafita jicho moja la kusoto, akadhirisha jicho la wazi, mmoja wazi kwa kuona nalo. Hiyo sio niqab. Ha? Leo mwanamke atavaa jilbabe za kileo iwe nafunika hivi? Ndio ulama wakatoa ile olia kwenda anachukua hii ya juu tena afunike na mdomo. Wakaona maendeleo, walete niqab. Au tuona hata mwanachuoni umoja wa haki duniani aneharamisha niqab. Hapa kwetu kuna watu wengi mnaoita mashehe, sio mashehe. Sasa kelele zilitokea, marhum Mufti Ibn Baz aliandika kitabu kadogo akakipa unwani yake Tasfiri almar'a, akaleta ile aya akastadili kwa aya ya surati Nur, walqawaidu minan nisa allati la yarjuna nikahan laysa alayhinna junahun an yad'na min thiyabihinna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khairul lahun. Hii aya iko katika surati Nur kule maaya 50 50 karibu na mwisho. Wale wanawake wameshakuwa wakongwe, wakina bibi kizee, wakina kizemba, si makosa kwao kupunguza baadhi ya nguo zao za kujistiri, lakini asitoi jilbabe kwa nia aoneshe mshono wa blues yake au libaya yake. Tayib. Lakini kwamba bibi kizee asiyotarajia kuolewa haingii tena katika hali ya kike, kama atajizuia asipunguzi baadhi ya stara zake, hiyo ndiyo kheri kwao. Kama anaambiwa bibi kizee hana matamanivu ya wanaume, sura imeshakuwa na mifereji, asipunguzi jilbabe zake, mke wako na wangu ha? Unasemaje shekhe? Sio mtihani. Mimi hapa Burundi hao ningesoma shekhe.
Kila siku nakuwa nakatalieni hilo jambo. Tafsiri ina mtakhasisi wake wa kufasiri Qur'an. Sio ndugu yangu atoka hapa Buhonga leo aje kufasiri Qur'an. Hawezi kuona. Mimi nimeona mtu anafasiri aya msikitini, aya inayojulisha kuvaa kanzu, anasema sio kanzu, na maneno yako mle katika ile aya ifahamu. Tena nilimsikia mimi mwenyewe barabara ya 19, ya bani Adam kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum, enyi binadamu tumekuteremshieni mavazi yapoteze maumbile yenu. Almuwaratu ni kupoteza kitu kisionekane, kama niko kaposho, kama sina kisusu, nguo ya kububu, hiyo nguo ni suruali. Alafu anarudia kwa ujinga wake, kanzu iko wapi? Libas. Anashinda kuelewa kwamba yuwari ni ya kustiri maumbile yako. Huyu ni shekhe anairejea mara tatu, namtizama maskini. Ukilala na kipofu usimshiki mkono, ukishika mkono atashtuka kama kuna kula mboga nyingi. Naam,
Naam Sheikh.
naam tu
Mimi nilikuwa nataka kuelewea hapo hapo. Nasikia hapo hapo kuna niqab. Je, naam.
kunikab.
Niqab ni wajibu kwa wanawake wala?
Ni wajibu. Naam,
Bismillah.
kama anawanja na poda nisha kueleza ni wajibu kwa sababu asioneshe uso wake.
Bismillah. Naulizia kuhusu hizi wiki, kama sikusahau, wiki tatu za kufatana.
Naam,
Nyuma yake pana hotuba ulitolea Mrujuma, akisha ukatufahamisha kwamba jinsi Mtume Rasul salama alifunza mafunzo maswahaba kwa waliwaza baada ya kuondoka yeye, akisha bajue namna jinsi bataishi. Akisha ukadutora mfano, ukatwambia adhana ya Bilali baada ya Mtume. Inshallah nilikuwa nikumbushe hilo.
sijaelewa suala.
Nazungumza hivi, baada ya Ijumaa tatu zimeisha, kama sikusahau, ulihutubu ukatuambia baada ya magharibi utadufahamisha namna Rasulullah sallallahu alaihi alipa mafunzo baada ya kuondoka kwake, bajue namna wao wataishi baada ya kutoona Mtume.
Naam,
Akishuka dutora mfano kwamba adhana ya Bilali baada ya kuondoka Mtume Rasulullah sallallahu alaihi akisha bakaria kwa kumkumbuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
naam.
Naam.
Yaani mimi nilieleza kwamba Bilal alikuwa ni mwadhini wa Mtume.
Naam.
Mtume aliwatuma maswahaba kwenda kufunza dini katika miji mingine kabla yeye hajafa, na Bilali akenda katika miji mingine kutangaza dini, hakurudi Madina isipokuwa baada ya Mtume kufa. Ikabidi wamuone ndio mwadhini wa Mtume, wamkaribishe aadhini. Alipoadhini watu wote wakalia, sababu hiyo adhana ilikuwa ikitoka Mtume ndio imamu. Wakalia. Bilali akaona kuwa anawaliza watu kila siku, ili ya kulia akafia huko huko. Hivi ndivyo nilivyoeleza. Nilisema kwamba inataka watu mlishazoeana kuwa na mimi sana, wengi wenu. Kuna wengine wabaya wabaya au watu watii. Mtume baadhi ya nyakati kama vile siku ya Ijumaa nilitoka mtu akaswalisha, ni kuwazoeza wale wameshanizoea kuwa nao wakumbuke kwamba kuna siku tutafarikiana tu.
Itakuwa sio mimi, ni mtu mwingine, ili wazoee. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillah.